Huyu angenulia hiyo ndio avute. Huyu ainue, huyu angeinua.
Zaidi ya watu 30 walifariki dunia katika kaunti ya Kitui nchini Kenya baada ya basi waliokuwa wakisafiria kuanguka katika mto Enziu eneo la Mwingi. Idadi ya waathiriwa inahofiwa huenda ikaongezeka baada ya basi hilo kutolewa majini jana jioni. Kisa hiki ni miongoni mwa vingi vinavyoripotiwa Afrika kila uchao. Je, ni miundombinu mibovu inayochangia au ni uzembe wa maafisa wa trafiki na madereva au hata ukimya wa abiria unaochangia ajali za aina hii? Katika gumzo hii leo tunauliza kwa nini bado kunaripotiwa ajali nyingi za barabarani Afrika licha ya kampeni nyingi za kuhamasisha usalama barabarani. Ili kuyajadili haya nimezungumza na mwenyekiti wa Umoja wa Haki za Usafiri Tanzania Francis Mugasa na mwenyekiti wa shirika la usalama barabarani nchini Kenya David Kiarie, ambaye kwanza anaeleza kwa kifupi kuhusu kinachofahamika kuhusiana na ajali hiyo ya Mwingi.
Mwanzo tu pale ilikuwa watu 20, lakini idadi inazidi kuongezeka. Hata sasa hatujui itafika idadi gani, lakini sasa tunaona inaelekea kama 30. Tunaomba Mungu isiendelee zaidi.
Nini haswa kilikuwa chanzo cha ajali hiyo ya Mwingi?
Gari liliingia kwenye maji na likaua abiria.
Kikugeukia wewe sasa Bwana Mugasa, ajali za barabarani hasa katika msimu huu ambapo mataifa mengi bila shaka yanaelekea katika sikukuu za Krismasi na za mwaka mpya, kikawaida huwa unakuta kwamba takwimu zinaonyesha huwa ajali zinaongezeka wakati huu ambapo kuna safari nyingi, kuna wale wanaotoka mijini kuelekea mashambani, kuna wale wanaotoka mashambani wanaelekea mijini, na kunakuwa na pilika pilika nyingi, kuna kufunga kwa shule na mambo kama hayo. Unadhani kwamba ukiangalia huwa ni nini kinachochochea ongezeko hilo la ajali wakati huu?
Mwisho wa mwaka kama hivi, mashule yamefungwa, wafanyakazi wanachukua likizo, naona makampuni mengine yanawapumzisha, yanafanya ukarabati, vitu hivyo. Kwa hiyo watu wanatoka upande wanakwenda upande. Ni ule tu tuseme ni mazoea ya wasimamizi wa hizi taratibu na sheria, nao wanashindwa kujua kipindi kunavyokuwa kuna mahitajio mengi, waweke taratibu na waangalie hivyo vyombo, maanake kuna vyombo vingine Huenda havikuwa na sifa ya ule umaridadi au uhalali na umakini, ile tunaita road worthiness haipo. Abiria wanapokuwa wengi, kwa hiyo yanachomoka tu yanakwenda. Alafu kwa sheria za Tanzania sehemu nyingi huwezi ukaenda na kilomita 20, 25 hakuna traffic police kuweza kuinspect na kuona. Na kwa Tanzania kwenye stendi kubwa zote kuna inspectors, kwa hiyo gari haiwezi kutoka kabla haijawa inspected. Ila kwa hiyo scenario ya Kenya, kwa mvua imenyesha, chombo kimeingia, hiyo tunaiita kama ni ajali, lakini inaenda kwenye kategori ya ignorance, kwa sababu nilivyoisoma huku, labda huyu mwenzetu angetueleza vizuri, chombo kinapoingia kwenye mto, kama daraja halikuwa limekatika, ni maji yamekuwa labda yameoverflowed na vitu gani, yule dereva kibinadamu alitakiwa aoffload abiria wote if possible na mizigo, alafu ariski peke yake na chombo, kwa sababu tumeshangaa alipata wapi confidence ya yeye na watu na mali zao kuattempt kucross, alafu yametokea hayo ambayo was unavoidable, haikuwa na ulazima wa ajali hiyo kutokea.
Naam. Naam, Bwana Mugasa, pengine nimgeukie Bwana Kiari nimuulize, unadhani haya anayosema Mugasa katika ajali iliyotokea Mwingi, bila kunyoosha vidole vya lawama sana, kwa sababu ni mkasa mkubwa, bila shaka watu wamepoteza maisha, ni ajali ambayo ingeweza kuepukika?
Wacha niseme kama mwenzangu anavyozungumza hapa, kuna uzembe. Hatutaki kufanya vitu tunazozoea sana wakati mwingi kusema blame game, lakini kusema kweli hapa hawa watu hawangeaga dunia. Mwanzo wa madereva wetu wamesoma kivipi? Wanajua barabara kivipi? Manake hii si hali ya kusema ati anga, ati kulikuwa na mvua ikasababisha zile vifo. Ile ni barabara, barabara iko pale, lakini hapa Kenya tuko na matatizo ya vile watu wanavyopata leseni. Hizi leseni hazipatikani kwa njia ambaye inafaa. Manake leseni wapata mtu anaweza akainunua. Manake dereva aliye kamili huwezi sema kwa sababu amepata kuna mvua ataegeza gari kwenye mto, iwezekani. Na hata ukizungumza kuhusu wao unazungumzia ile namba, lakini juzi juzi tu tulikuwa na ingine hapa hapa Kenya na tumepoteza watu 15. Gari tena limeegea, limeingia kwenye maji Embu. Sasa hii na si ati kwa sababu kulikuwa na mvua, lakini inamaanisha kuna uzembe mahali fulani. Huu uzembe hatusemi, tunasema uzembe uko kwenye serikali yetu. Manake mimi ninapozungumza na kuambia ukweli, uzembe uko kwenye serikali yetu. Manake wale watu ambao wanastahili kuchukua jukumu ya kuhakikisha barabara zetu ama madereva wetu wanaendesha magari na njia ambayo inafaa, hawafanyi ile kazi, washazembea.
Bwana Kiari, lakini itakuwa pia ni kazi nzito kweli iwapo kwamba maafisa wa trafiki watakuwa wanaangalia gari moja hadi jingine kwa nchi ambayo ina mamilioni ya magari, kila moja ikipita inaangaliwa.
Sasa hii si mambo hii.
Pengine Bwana Mugasa, tuangalie katika swala hili la kwamba kuna wajibu wa dereva, kuna wajibu wa polisi, ndio hapo nadhani inakusudiwa kwamba serikali na asasi zinazosimamia masuala ya usalama barabarani, lakini upi wajibu wa abiria?
Wajibu wa abiria umewekwa kwa Tanzania mnamo mwaka 2017 tarehe 6 mwezi wa 10 walitoa kwenye gazeti la serikali wakatoa waraka namba 421 ukifanya maboresho wa namna gani ya kuwapa haki wale abiria. Nimezisoma zote, ziko 26.